Nimeokoka, nimetakaswa, nimebadilishwa, nimesamehewa. Mimi ni wa Yesu, oh, ni wa Kristo.
Orio muno muloli muherwa wing'ang'ara ya Western Nyota TV, nobusangafu bwange ebise kama bino okhurera sipindi sia Khusangalile Omwami. Khumera nesie Prisca Achuki, onyala wandaya ori Napius Tangausi. Rero ndi nomukeni nja khubola amakhuwa kene kano mungira yoluswahili. Asante sana mtazamaji wa runinga ya Western Nyota TV. Ni furaha yangu wakati kama huu kuwaleteni wale waliobobea katika nyimbo zile za kumpea Mungu shukurani. Karibu sana tukapate kuona kwamba katika safari yake ya uimbaji ni nini sana amependa, ni nini sana amepitia, na pia wewe kama mwimbaji ambaye ungependa kuwa kama yeye, ni jambo gani ambalo unaweza jifunza kutokana na mafunzo haya ama usemi huu. Karibu, kwa majina naitwa Prisca Achuki. Karibu sana.
Asante.
Ningependa tu uambie mtazamaji wetu majina yako.
Oh, kwa majina naitwa Joseph Oduor Owuor.
Okay.
Ya, nashukuru Mungu mimi ni mzaliwa wa sehemu ama maeneo yanayojulikana kama Jera, na Jera inapatikana sehemu za Ugenya huko Siaya.
Okay. Okay.
Mimi ni mwana wa mtu aliyekuwa mtumishi wa Mungu, Mungu ailaze roho yake pahali pazuri, alilala katika miezi miwili iliyopita. Anaitwa Mchungaji Thomas Kamahaga. Huyo ndiye babangu mzazi na pamoja na mama yangu Mama Monica Kamahaga.
Pole sana. Pole.
Na hivyo ndivyo nilivyo. Pengine najua utauliza, lakini sijui kama
Of course, Joseph Oduor ni nani, anafanya nini?
ya pengine ameoa ama vipi.
Kabisa, hiyo lazima tutauliza.
Naam.
So labda tuambie tu unafanya nini ama we ni nani?
Oh, kwa sasa nashukuru Mungu, mimi ni mtumishi wa Mungu kwanza.
Okay.
Oh, ninatumika kama mchungaji katika lile kanisa letu huko Jera, linaitwa Harvest Time Church of Christ.
Okay.
Na kwa neema ya Mungu, kando na utumishi wa kazi ya Mungu, mimi pia ni mwimbaji, mwimbaji wa nyimbo za Injili ambao nimekuwa nikifanya sana.
Okay.
Na pia kando na uimbaji, sababu ya kujimudu kimaisha, inabidi utafute huku na kule.
Kabisa.
Sasa nimekuwa nikijishughulisha na kazi za ukulima.
Ukulima.
Ya,
Unajua wakulima ndio saizi lugha ya vijana wameomoka.
naam, kabisa.
Kabisa. So ni vizuri kama umeomoka tutaomokea pamoja hapa. So,
Naam, nashukuru.
umesema unaimba nyimbo za Injili.
Naam.
Nyimbo za Injili ni nyimbo aina gani?
Nyimbo za Injili ni nyimbo ambazo haswa zinaangazia na kuongea moja kwa moja kuhusu Mungu, pasipo kuhusisha jambo lingine lolote. Kuhubiri Injili. Na katika kuhubiri Injili kuna kuja na njia tofauti.
Okay.
Kunayo himizo, kunayo kule kuregesha moyo, na pia kunayo kuhubiria wale ambao hawajapokea Kristo ili wampokee na maisha yao yabadilike.
Asante. Hizi nyimbo za okay.
Na tusipo pia kuachilia kuburudisha, naam, sababu wimbo pia ukiwa mzuri vile katika hali ya kubarikiwa kwa njia hiyo, pia wahisi vizuri kwa mziki mzuri.
Kabisa, kabisa.
Naam.
Hizi nyimbo za Injili waimba nyimbo za kuabudu ama za kusifu?
Sasa pale kwa neema ya Mungu ninao uwezo ya kuyafanya tofauti tofauti, lakini kwa sasa yale ambayo yamesikika sana ni yale ya kuhimiza na kufunza.
Okay.
Ya, na kwa sasa kunao mengine ambayo nimetoa licha ya kuwa si lugha ya Kiswahili, kunayo moja ambayo inaongelea sana neema ya Kristo. Na unapozungumzia neema ya Kristo ni kuwaonyesha watu yale ambayo Kristo ameshafanya, ambapo ukimkubali yeye atakufanyia pia. Maanisha imejumuisha kule kuhimiza pamoja na kuhubiri.
Sasa we ni mhubiri na bado we ni mwimbaji.
Ya, naam.
So wakati unahubiri na imefika mahali ungependa sana kuweka ka worship, Unaweka worship?
Mara nyingi hata wakati unaanza, wacha kwanza wakati unaendelea na kuhubiri. Punde unapoanza unajikuta ya kwamba ujumbe wako tayari ushakupatia wimbo. Yeah, so itabidi tu unaanza na wimbo ule na unatiririsha maneno yako katika kuhubiri kule. Naam, so kuimba kwangu mimi haiachani na kuhubiri kabisa.
Asante.
Naam.
Ulijuaje wewe ni mwimbaji?
Oh, kwa neema ya Mungu sitasema ya kwamba nilijua kuimba ama nilijua mimi ni mwimbaji nikiwa mdogo sana, licha ya kuwa nilijikuta ninaimba nikiwa mdogo. Kwanza ninatoka katika familia ya wale ambao wameokoka. Jinsi ambavyo nilivyoelezea kwamba babangu ni mchungaji pamoja na mamangu, nilizaliwa katika nyumba ambayo watu wanamjua Mungu. Sasa babangu kama mchungaji akatuelekeza kwa njia za uungu, ambapo tukienda kanisani tulihusika sana. Katika umri mdogo ule Sunday school ikawa ninaimba tu kama kawaida ambavyo jinsi kila mmoja huimba. Ikawa napata inasongea songea tu. Ya, lakini kutazamia pia nakuta ya kwamba ni kama kuigiza mama yangu, kwa sababu mama yangu pia ni mwimbaji.
Oh.
Ikawa anaimba na nikisikia nyimbo zake tunapokuwa pale Sunday school naziimba, ikawa inasongea songea vile vile mpaka baada hata miaka karibu 13 hivi ikawa najisikia naimba tu vizuri, lakini si kwamba nina uwezo wa kutunga wimbo wangu. Ikawa naimba tu nyimbo ambazo watu wameshaziimba, naimba tu vizuri. Ya, alafu baadaye kabisa nikiendelea na kazi ya Mungu ndio nikawa najifunza pia kucheza vyombo hivi. Katika ile hali ya kucheza vyombo mwaka ule wa 2008 ndipo nikasikia kitu yanijia kama wimbo kupitia kule kucheza vyombo. Sasa pale nikaanza kupanga maneno yangu, nikajikuta nimetunga wimbo wangu wa kwanza. Pale ndio nikatambua kabisa kwamba kumbe sio kule kuimba tu, sababu nimezoea, nikagundua kumbe kuna uimbaji fulani ndani yangu.
Ndani yako.
Na kando na ya uchochezi, na kando na hiyo watu wakawa wananiongelesha na kila mara nikiimba mtu ananiambia nasikia unaweza kuimba.
Chochezi fulani.
Lakini ulipofika wakati huo mwaka wa 2008 kupitia kule kucheza kinanda nikapata kitu. Hapo ndio nilijua kwamba naweza kuimba, na kuanzia pale ikawa sasa ni kawaida kwangu. Naam.
Umetoa nyimbo ngapi?
Kwa sasa zile ambazo ziko nje ambazo zinajulikana ni nyimbo 10.
Oh.
Licha ya kuwa kunazo zingine ambazo nilishatoa mbeleni 7 ambazo bado hazijulikani.
7.
Kunazo 7 ambazo sijaziweka katika hesabu hii, ambapo ukiziongezea nishazitoa hivyo.
Okay.
Kwa sababu ile ya kwanza nilipoitoa mwaka wa 2010 ikawa sikusikia zimezitoka vizuri sababu ya studio niliyoendea. So kuzitoa nikahisi ya kwamba kazi yenyewe ya utunzi ipo, lakini kitakachoenda masikioni mwa watu haitaridhisha vile. Nikaamua kuinyamazia. Katika hali hiyo nilikuwa natarajia nitazitengeneza. Kusubiri kuzitengeneza ikawa tena zingine zaje. Sasa nyimbo hizi mpya ndio tena zikanichochea zaidi, nikaamua kuzitoa tu mpya. Sasa zile zipo bado nasubiri muda, nitazirudia sasa zikuwe nyingi.
Bado ziko.
Sasa itakuwa ni 17 ziko nje sasa. Naam.
Wewe hufanya vipi utunzi wako?
Naam, nashukuru Mungu kwa neema ya utunzi. Nimesikia watu wengine wakisema ya kwamba wao wanatunga nyimbo wakilala, wakiota, na kwangu mimi sina ufahamu huo. Nashukuru Mungu ya kwamba kupitia kule kucheza kinanda, ninapocheza tu ama pengine sichezi, mtu mwingine anacheza, kusikia tu mlio ule wa muziki Naweza kutoa kitu ndani.
Wa muziki.
Hiyo ndio imekuwa njia yangu rahisi, ambapo wakati mwingine mimi naweza kuamua kukaa tu chini ya kwamba sasa nataka kutunga wimbo na nijipatia dakika pengine 40, na hata kama sitatoa wimbo mzima, lakini kitu kidogo kitatokezea. Na si kumaanisha kwamba ni rahisi vile ya kwamba punde bora tu nimekaa chini nitatokezea. Ndio naweza kukaa chini ya kwamba leo nataka kitu, lakini yachukua muda, nimepata kitu kidogo sana, lakini naihifadhi tena siku nyingine nikirudia napata nyingine naongeza nayo. Hivyo hivyo. Lakini utunzi wangu kabisa hutokana na kucheza kinanda. Ama mtu mwingine akicheza, bora tu masikio yangu yanasikia Mlio ule wa kinanda, iwe ni gita, chochote kile kinachochezeshwa, naweza kutoa wimbo pale.
Wa kinanda. Ah, okay.
Naam.
Kwa hizo nyimbo 17, ni wimbo gani unauenzi sana?
Ai, kwangu mimi sijui nitasema gani sababu nazisikia tu ziko sawa zote kwangu.
Ziko sawa?
Watu ndio hunielezea kwamba hii nasikia iko juu, hii nasikia iko juu, lakini kwangu mimi nikizitunga nazisikia tu zinanijia sawa kabisa.
Ah.
Na kwangu mimi zimeniridhisha zote, sio ni ile ambayo nitaliweka kwamba ni zaidi ya nyingine, sababu ndio hisia kama hiyo huja punde tu unapotengeneza hii unahisi ya kwamba hii ndio nzuri zaidi, na tena nikirudi kusikia nyingine tena nasikia sasa hapa ndipo.
Ah, hii ndio zaidi ya hii.
So nitasema tu ya kwamba kwangu mimi nazisikia tu ziko sawa kwangu zote, lakini kwa wale wasikilizaji wanao haki ya kuelezea ni gani kwao bora zaidi.
Zikiwa sawa. Bora zaidi.
Naam,
Nimeangalia ama nimetazama nyimbo mbili tatu zako hapo nikaona umependa sana style ya rumba.
naam,
Unaweza tuelezea kwa nini ukaamua kwenda na style ya rumba?
kweli kabisa. Sasa mambo mengine huja tu jinsi ambavyo Mungu amepanga. Kweli katika maisha yangu si kwamba hata nilijihusisha sana na wale wanaoimba rumba nikasikia rumba sana, bali katika utunzi nilipoanza, kama nilivyokuelezea hiyo ya mwaka wa 2008, hiyo wimbo wangu ya kwanza nilipokuwa nikicheza mziki, ikawa nacheza tu mziki naenda kama rumba hivyo. Na kuanzia pale ikawa sasa nikicheza mziki najisikia tu nimeweka style ya rumba, nimeweka style ya rumba, na ni hivyo tu, si kwamba hata nilikuwa nimejihusisha.
Ah.
Hata wakati nilipokuwa nikiendelea na utunzi na nikaelewa kwamba naelekea tu upande wa rumba, ikawa naomba Mungu aniunganishe basi na wale ambao wanaelewa rumba zaidi wanisaidie. Na baadaye njiani ikawa ndio sikuunganika sana, lakini angalau kuunganika kidogo pia ikanisaidia kuelewa rumba kidogo kidogo, lakini ni kitu ilikuja tu natural. Yeah.
Uko na tamanio labda la kuweza kuwa mmoja yule ambaye anakuzwa hizi awards ambazo ziko, na kama ni ndio, ungependa kuandikishwa na record label gani?
Oh, naam, nashukuru. Oh, natumai hiyo haiwezi kuwa kuna msanii mwingine yote ambaye hangeweza kupenda. Ya, hiyo ningependa sana na imekuwa ni maono yangu kila wakati, hata katika utunzi wangu na kumwamini Mungu kule, ya kwamba siku moja niwe. Ya, saa najua kunao record labels nyingi zenye zipo, lakini kwangu mimi nimetamani sana ile inayoenzi neno la Mungu zaidi.
Ah.
Ile inaloenzi neno la Mungu zaidi, na sitasema ya kwamba ni gani, sababu yoyote yenye itatangulia ambao Mungu ameamulia ndio nitakayoipokea. Naam.
Currently favorite artist wako ni mgani?
Sasa swala hilo kwangu limekuwa changamoto sana.
Kwa nini?
Nimewahi kusikia watu wakiulizwa hivyo, najua si mimi wa kwanza kuulizwa, lakini sababu mimi napenda tu mziki ulioimbwa vizuri.
Muziki uliimba vizuri.
Mziki ulioimbwa vizuri hunifurahisha na kunipendeza na kunibariki zaidi. Ndio maana kunao watu wengi wanafanya kazi mzuri, na sitasema mmoja, pengine nitaegemea upande mmoja sana. Ninaposikia huyu akinibariki, nitampenda tu. Huyu akinibariki, nitampenda tu.
Lakini najua ndio uchague rumba kama style, inamaanisha umeenzi hiyo style.
Yeah.
Tuna classic, tuko na styles mingi classic, tuna zingine tutasema vipi, labda nikizimention, wengine tuna hip hop, tuna oldies, lakini ukaamua kati ya hizo wacha niende na rumba.
Yes. Yes. Sasa ndio, okay, kwa sababu wacha, naam, wacha itabidi nitaelezea tu.
Sasa kwa hiyo rumba kuna artists wengi.
Ndio niko katika rumba sana, na kama ni wasanii kuzungumzia yule ambaye alinifurahisha sana ama ananifurahisha mbeleni, ndio mimi nilimpenda Angela Chibalonza sana.
Ah.
Huyo ndiye alikuwa sana nikimtazamia, na si kumaanisha kwamba baada ya yeye kuenda hakuna wengine, ndio wapo.
Of course.
Na ndio maana nilikuambia kwamba swali itakuwa gumu kwangu, sababu ninapotazama wale wa rumba pia bado naona ni wengi, ambapo Kusema mmoja itakuwa kwangu na nahisi kwamba namdhulumu yule mwingine ambaye pia hunibariki.
Ni wengi. Mm. Mm.
Hasa hata wale wanaotoka Kongo pia ninawatazamia, na licha ya kuwa pengine sielewi lugha, lakini aina ya muziki nayo ikiwa tamu inazungumza tu, inazungumza tu.
Mhm. Mm. Mm. Inazungumza yenyewe.
Na pamoja na hapa Kenya pia kunao wengine wengi ambao nimekuwa nikisikia nyimbo zao na wananibariki sana hao watu wa rumba.
Mm. Mhm. Mm. Mm.
Sasa nahisi ya kwamba nikimtaja mmoja, wale wengine sitakuwa nimewafanyia vyema vile sana.
So, okay.
Naam.
Sasa tuseme unachapa kolabo leo, ungechapa kolabo na nani? Na musician mgani?
Najua umenitafuta sana ili unipate. Umenitafuta sana ili unipate. Kama ningekuwa ninapiga kolabo leo,
Mhm.
kunao watumishi wengi sana ambao mtu kama Ali, hatujawahi kutana na yeye.
Mm. Mhm. Huyo ni Ali Mukhwana?
Ya Ali Mukhwana.
Mhm.
Hatujawahi kutana na yeye, lakini huwa nahisi ndani ya kwamba kuna kitu nzuri tunaweza kufanya na yeye.
Mm.
Ambapo kama Mungu atatuunganisha, tunaweza kuongea tufanye kitu na yeye.
Mm. Mm.
Naam.
Umeanza kuimba tangu mwaka wa 2008 hadi saa hii.
Naam.
Mnapata vipi faida kutoka kwa muziki?
Ya muziki,
Mm.
nitasema ya kwamba kwa upande wa gospel
Mhm.
unaweza kuona kunayo changamoto kiasi ya kupata faida.
Mm.
Sababu utofauti uliomo ni kwamba wakati nilikuwa nimeamua ama kuingia na kujihusisha na muziki ya Injili, kwanza sikuwa na wazo ya faida.
Mm. Okay.
Sababu ni kitu nilikuwa nahisi ipo na nataka kuhubiri Injili kwalo.
Mhm. Mm.
Sababu huwa naelewa ya kwamba kuimba ni talanta, na huku ninayo kipawa cha Mungu cha uimbaji, ambapo talanta yangu ilikuwa inanisaidia kuendeleza kipawa.
Mhm. Mm. Mhm.
Talanta inanisaidia kuendeleza kipawa.
Mm. Kuendeleza kipawa. Mm.
Sasa katika hali hiyo, unajua wewe unaendelea ukifanya katika hali ya kumtumikia Mungu.
Mm. Mm. Mm.
Lakini tunamshukuru Mungu ya kwamba yeye pia hawezi kukuacha tu hivyo, ya bila kukusaidia kwa njia moja au nyingine.
Kweli? Mm.
Maana pia ni huduma na inahusisha mengi sana.
Mm. Ah.
Naam, so katika hiyo hali ni vyema kweli tunatafuta njia ya kupata kupitia muziki.
Mm. Mm.
Na jinsi ambavyo nimesema nilijaribu mbinu hizo, ambapo mojawapo ni kupeleka nyimbo kwa Skiza Tune, sababu watu wa Safaricom kulingana na mipango yao wameweka ya kwamba kila wakati mtu anaposikia wimbo wako inastahili naye pia alipie, ili wewe pia kama msanii umefanya kazi uwe unaweza kupata msaada pale.
Mhm. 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 Mm. Mm. Mhm. Kweli. Mm. Mm.
Na kando na hiyo pia kuna nyimbo tunaweka kwa YouTube, sababu YouTube pia wanasaidia watu, ukipata subscribers wengi wao pia wanalipia, na wale wengine ambao wanaweza kuadvertise pale.
Mm. Mhm. Mhm. Mm.
So vitu kama hivyo nimevifanya vyote.
Mm.
Licha ya kuwa ndio mapato inajaribu, lakini bado ni kung'ang'ana.
Mm. Mm.
Ndio maana tunaendeleza sana, na katika kipindi kama hiki ambacho nimekipata, pia ni kuwaomba sana wanaonitazama ya kwamba kama hizo ndio njia zinaweza kutuinua bila kuombaomba, ya ni vyema sisi tunatumikia tu Mungu, lakini unapochukua Skiza Tune za nyimbo, unapo subscribe pale zaidi, idadi zikisonga mbele, pia sisi tunapata njia ya kujimudu na kupata faida kwa hiyo.
Mhm. Mm. Mm. Mhm. Mm. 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 Mm.
Ya, na pia kunazo zingine kama pengine mtu amekualika, ukaenda pale, lakini mtu kama mimi nikialikwa sipigi bei, na kwa sababu najua naenda kwa huduma.
Mm. Mm.
Lakini mara nyingi mimi, Mungu pia hutumia wale ambao wanaalika watu, ya kwamba pengine huyu alikuja na anataka kurudi nyumbani.
Mm. Yeah, arudishe fare bwana.
Kwa neema ya Bwana ikiwa mzuri, angalau unafikia bibi na kitu kidogo.
Mm.
Ya, nashukuru Mungu.
Kwa hiyo maneno ya support, mkuu wa nchi hii tutasema Rais Uhuru Kenyatta anaenzi sana maneno ya royalties.
Naam. Yes.
Na hapo awali tuseme mwaka jana kuelekea mwaka huu wote alitoa kwamba watu wa artist waweze kusaidiwa kwa njia moja hadi nyingine. Sijui kama wewe mwimbaji uliweza kufaidika na hayo matoleo yalitoka Ikulu.
Naam, hayo matoleo nilisikia habari zake tena siku hiyo. Licha ya kuwa sikuwa mojawapo ya wale wasanii waliokuwa pale, lakini siku hiyo nilishinda kwa runinga.
Walio. Mm.
nikitazama na nisikie moja kwa moja anavyoongea rais. Na nilisikia maneno hayo vizuri na tumekuwa tukisubiri. Hata mimi nimekuwa nikisubiri ya kwamba nione mabadiliko hata katika fedha ninazozipokea kwa Skiza Tune zangu. Na sidhani kama nitafanya kosa kuelezea tu wazi ya kwamba sikuona kama imepanda.
Okay.
Sikushuhudia kama imepanda. Na
Unajua ndio upewe, lazima uwe mmoja ama mwanachama wa Prisk, Camp na Music Copyright.
yes.
So, hayo mashirika matatu.
Yes. Naam.
So kama mwanamuziki lazima ujiregister nao.
Naam.
So ndio sisi kama Western Nyota TV ama TV yoyote, wakati tunacheza wimbo wako tunapeana returns za wimbo wako ambao tumecheza ndio upate kulipwa.
Yes.
Sijui kama wewe ni mwanachama.
Yeah, sasa jinsi unavyouliza, mimi nimekuwa mwanachama wa MCSK kuanzia mwaka 2010.
Okay.
Punde nilipotoa ule wimbo wangu wa kwanza, ndio wakati nilienda nikajisajili mwaka huo. Sasa ikawa naendelea kutoa mengine kama niko nao. Mpaka saa hii mimi nimekuwa memba na hata mikutano nimekuwa nikienda.
Unaenda. Oh.
Yeah, na licha ya kuwa tu hii ya juzi ambao walitangaza msimu wa corona ya kwamba watu hawatakutana bali itafanywa kwa njia ya mtandao, na wakaweka wakati wa mwisho ya mtu kutoingia, na tukajaribu kuingia kabla na ikawa sijui kama kulikuwa na msongamano ama vipi, unajikuta hauingii katika mkutano.
Oh.
Lakini kuelezea tu ya kwamba mimi ni mwanachama wa MCSK miaka hiyo yote.
Okay.
Na
Okay. Na hakuna kitu ambacho unapata.
MCSK nitasema ya kwamba kitu ambacho nimewahi kupata ni siku tu ya kwenda kwa mkutano, kama ile ya kwanza ya Kisumu. Ya kwanza ndio tulipewa shilingi 5,000, na tulipoenda ya pili yenye watu ulisikia wakinung'unika Kenya nzima, ile 3,000, ile 2,000 mia sijui ngapi na ngapi hiyo. Na kando zaidi ya pale ama kando na hiyo,
Unaona kwa macho.
sidhani kama kutakuwa na kosa kuelezea kwamba usaidizi zaidi ama mafanikio ya MCSK nimeshuhudia vizuri. Pengine kama wanayo mipango mingine mema mizuri mbele itakuwa ni sawa.
Ah, okay.
Naam.
Labda niulize hii swali kabla tujakunywa kopo la maji.
Naam.
Unajiona vipi kama mwimbaji? Unajiona vipi kama mwimbaji?
Kwanza nashukuru Mungu. Kujiona huwa najiona kwa njia kuu sana kwa hii kazi ya huduma. Sababu sitofautishi sana uimbaji wangu na huduma. Na katika huduma yangu ya injili na kuhubiri, najiona sana wakati mwingine unapokuja mbele kukuwa na live band. Hiyo ndio imekuwa tamanio langu sana. Kando na kuimba tu hizi za kurekodi. Hiyo ndio maono yangu kubwa sana, sababu kunao vijana wengine wengi ambao nimejaribu kuwaleta karibu na mimi. Wanaponiona na kusongea karibu na mimi, na najikuta kwamba wale pia wanao talanta nzuri. Na tunapoimba pamoja sasa live music katika ibada, yeah, napata kwamba inatoka mzuri. Sasa maono yangu najiona kwamba siku moja kuwa na live band.
Live band.
Live band yangu.
Okay.
Yeah.
Aya, asante sana kwa muda huo. Naomba mtazamaji wa runinga ya Western Nyota TV tukapate kunywa tu kopo la maji, kisha tuendelee na maneno hayo ya kupendeza ya live band kama maono yake.
Nimeokoka, nimetakaswa, nimebadilishwa, nimesamehewa. Mimi ni wa Yesu, oh, ni wa Kristo.
Orio muno omuloli muherwa weng'ang'ara ya Western Nyota TV, ni busangafu bwange buli khabuli buli obarera esipindi esia Khusangalile Omwami. Khulomalomera olukendo lwomusoleli wefwe okhurula mubeka yene irabola nori Siaya aria nobaurira bwe. Khuli khubola kano mungira yoluswahili. Karibu sana mtazamaji anayeenzi runinga ya Western Nyota TV. Tuko hapa kuzungumzia, niliwaambia hapo awali kwamba wewe ni mwimbaji, ungependa support, wewe ni mtunzi wa mashairi, ungependa support, Western Nyota TV tuko hapa kutimiza Azimio Lako. Haya, kabla tuende kunywa maji, ulisema kwamba ungependa sana kuwa na live band.
Naam.
Hii live band, tuseme leo hii uko nayo, ungeita vipi?
Naam. Oh, leo hii ningekuwa na live band, nashukuru Mungu sababu ukiwa na maono unayaandika chini. Yeah, ndo nilishaandaa hata na kuandika jina la live band yangu ya kwamba itaitwa ya kwamba Christ the Role Model Music Band.
Oh. Wow.
Yeah, Christ the Role Model Band.
Music Brand.
Yes.
Ni nini ilifanya ukaita Christ the Role Model?
Kilichonifanya hivyo katika maisha yangu nimekuwa nikiishi sana kulingana na neno ambalo limeandikwa katika kitabu cha Wafilipi mlango wa 2 mstari wa 5, ikielezea ya kwamba na ninyi pia muwe na akili ile ile ambayo Kristo aliyokuwa nayo, ya kwamba licha ya kuwa alikuwa Mungu hakudhubutu kujiweka kwa nafasi sawa na Mungu, bali alinyenyekea na akawa kama mtumwa.
Na Mungu.
Na hata sio hiyo tu, bali akakubali kufa hata na kifo cha msalaba. Nisiendelee mbele zaidi. Sasa kama Paulo anaagiza ya kwamba akili yetu iwe kama ile ya Kristo, na alikuwa anaongelea unyenyekevu, ya kwamba licha alikuwa Mungu na hakujihusisha katika kuwa sehemu moja, bali alinyenyekea.
Sehemu moja na Mungu.
Sasa maisha yangu yote nimetamani sana niishi maisha yale ya Kristo, yale ya unyenyekevu, ya kurudi chini. Ndio nikapeana jina hili ya kwamba yeyote yule atakayekuwa akiingia katika kikundi hiki, hiyo ndio iwe wazo lile ambalo Kristo alikuwa nayo. Katika hali tunapomtumikia Mungu, tunabaki na ile akili, sababu tunapoendelea kutumikia Mungu, Mungu si atakuwa anatuinua kwa viwango.
Kweli?
Tunapoendelea kukua kwa viwango katika kila njia, tunasalia na ile akili ya Kristo.
Kweli.
Hiyo ndio ilinifanya nikaamua tuwe na jina kama hilo.
Ah, okay.
Naam.
Sasa ni show gani ama ni siku gani ushawahi perform ama kuhudumu ukasikia kweli leo nimefikisha kilele?
Naam, nashukuru. Kweli kunazo maeneo tofauti nimewahi kuhudumu. Licha ya kuwa kulingana na viwango jinsi ambavyo watu wanatambua, kuna viwango vingine vile ambavyo ni vya juu ambavyo vimehusisha watu pengine wakuu serikalini, wale wakubwa ndio. Licha ya kuwa nafasi kama hiyo sijapata, lakini angalau kwa yale mikutano ya Injili ndio nimekuwa nikihudumia sana. Na katika mikutano ya Injili nikihudumu, huwa nahisi ya kwamba ninahudumu sawa. Ambapo nikijaribu kuangalia sipati ni gani ilikuwa sawa kuliko nyingine, sababu mimi kila wakati ninapotoka kuhudumu huwa napeana roho yangu yote. In English I can say that I give my all. Katika huduma huwa sichagui ya kwamba pengine mkutano huu watu walikuwa ni wachache, nitafanya tu kidogo, huu watu ni wengi. Huwa napeana yote ili nikitoka pale nahisi kwamba nimeridhika kabisa na kile ambacho nimefanya. Sasa kwa mikutano ya Injili ambayo nimekuwa nikienda, nimekuwa nikihudumu tu nikitoa roho yangu yote, ambapo kwa hizo zote nasikia nimeridhika zote kabisa.
Okay.
Naam.
Ah, okay. Sasa wewe ni mwimbaji, wewe ni mhubiri, wewe ni baba.
Naam.
Haya majukumu yote unayabalance vipi?
Kwa neema ya Mungu, Mungu husaidia watu, hasa unapojitolea kwa kazi yake.
Okay.
Ndio, mimi ni baba, sikuelezea zaidi kuhusu hapo. Nimeoa mke mmoja anayeitwa Millicent. Ninaye kwa hivi sasa ninao watoto watatu. Nashukuru Mungu kwa wasichana wawili na mvulana mmoja. Ndio, ni vyema kuwa kichwa katika nyumba, na kichwa tunafahamu ya kwamba ni lazima uwe wewe ndio unayesimama na familia kwa kuleta.
Provide.
Ndio maana nimekuwa nikijipanga tu. Umeniuliza kujipanga vipi? Ya ni kujua tu masaa na ni nini nastahili kufanya kwa wakati gani. Ndio maana kwanza siwezi kusahau ya kwamba mimi ni mwanahuduma, na mwanahuduma nimeandaa akili zangu kuwa tayari, na nikaamua ya kwamba siwezi kufanya kazi ya kuajiriwa.
Okay.
Ya kwangu mimi kulingana na jinsi nilivyo na haya mambo yote ambayo unasema, Ndio nilikuwa nimeajiriwa mbeleni na kuajiriwa si kubaya na ilikuwa ni mzuri, lakini wakati mwingine mambo ya Mungu yanakufanya mpaka inakuwa shida tena, kwa sababu unajua mwito ni tofauti.
Okay.
Na sasa katika mwito wangu nilikuta ya kwamba uimbaji inahitaji mara nyingi unapata nafasi yako peke yako, ambao pengine unaweza kufinyika kama kuna mambo yamekushikilia, pengine huduma inakuita inakuhitaji. Ndio maana nikaamua ya kwamba nijihusishe sana na kazi zangu ambazo nilikuelezea mbeleni za ukulima. Na ukulima huku ninafanya ukulima ya mambo tofauti tofauti, ya kupanda. Katika wimbo wangu mmoja ile ya vyaelea, ukiviona vyaelea ujue vimeundwa, ukitazama utaona kwamba naanza kupalilia. Si kwamba ni picha ya kuonyesha tu, bali ni aina ya kazi naweza kujifanyia. Na pia nimefuga kuku. Nimefuga vitu kama
Sasa hata ungetubebea hapa bana. Sisi.
Nashukuru Mungu. So ninajihusisha kwa kazi zangu ambazo zinaweza kunisaidia kupata mapato ili angalau nipate nafasi yangu pia ya kuendelea na mambo haya mengine, ili nisiwe nimefungwa mahali. Hiyo ndio imenisaidia angalau naweza kurotate ama kuzunguka kwa haya mambo yote. Naam.
Mara mingi unapata mapastors uko na time ya appointment na wana kanisa. Tena ukiangalia huku watoto wanakuhitaji kama baba, naye bibi yako pia anahitaji time na wewe. Na mapasta wengi ambao nimeongelesha kidogo, hilo jambo linakuwa gumu. Ni nini haswa kinafanya kwako linakuwa rahisi?
Kwanza nashukuru Mungu jinsi ambavyo nilikuelezea ya kwamba kunao neema fulani nilipata mimi ya kwamba sijakuwa tu mchungaji mara moja, bali nimekuwa chini ya baba yangu mzazi ambaye ni alikuwa mchungaji mkuu wa kanisa letu pamoja na mama yangu.
Kweli.
Sasa katika hali ya kukua miguuni pao, na Mungu aliwaneemisha zaidi katika njia ya kujipanga, ikawa nasoma sana kwao. Sasa katika hali ya kusoma kwao ikanisaidia kwamba yote ni kujipanga, na zaidi yeye alidhamini familia sana, alidhamini familia zaidi ya huduma. Huduma ilikuwa inakuja baada ya familia, na mara nyingi unapata ya kwamba watumishi wa Mungu wanachukua huduma, inachukua nafasi ya familia, alafu familia ndio inafuata huduma, na pale ninaleta mgongano. Lakini ukidhamini familia zaidi, familia watakupatia nafasi mzuri ya huduma. Sasa hiyo ndio imekuwa jambo linanisaidia, kwa sababu bibi anaelewa ya kwamba mimi niko upande wake zaidi, na licha kuwa watoto bado ni wadogo ndio, lakini kule kuelewa ndio inawafanya sasa wananiachia nafasi, sababu wanaona ya kwamba huyu hajajifunga pale akatusahau. So hiyo ndiyo mbinu kwamba dhamini familia zaidi. Naam.
Ni nini kinakuinspire zaidi katika safari yako hii ulimwenguni?
Mimi kinachoni inspire zaidi katika familia, katika safari hii hapa ulimwenguni, ni kuangazia sana siku moja niende katika maisha ya uzima wa milele. So hiyo inanifanya katika kila kitu ninachofanya na msukumo wote na mambo haya yanayofanyika, macho yangu huwa sitoi pale. Sasa katika hali zote ninazofanya inielekeze huko, ni sharti niangalie mambo yale ambayo yanaambatana na kazi ya Mungu. So hiyo ndio imekuwa azimio langu sana ya kwamba nikiona watu wanakubali Kristo, nikiona vijana wanaokoka, nikiona wanaume wanaokoka wanabaki vizuri katika ndoa zao na kazi ya Mungu, hiyo hunisukuma sana. Yote ni kwa ajili ya kwenda mbinguni. Naam.
Okay. Ni changamoto gani ambazo umepitia? Unajua, kuwa pasta, kuwa mwimbaji na mkulima, mambo hayo yote lazima kuna maneno umepitia na ukayashinda. Tusaidie mtu ambaye ako katika hali hiyo ya ugumu. Changamoto gani ulipitia na ni vipi uliweza kuzishinda?
Naam, changamoto zipo. Sidhani kama kunaye mtu atasema hana changamoto pengine. Pole, kama sitaelewa yeye alitokezea wapi. Changamoto zipo, lakini jambo moja kubwa sana ambayo inasaidia hata kabla sijaelezea changamoto hizo, kwanza ni kujielewa. Unapojielewa na kumtumaini Mungu zaidi, alafu unatosheka, itakusaidia sana katika changamoto zinazotokezea.
Mm.
Unapojielewa mimi ni nani, ninao nini ndani yangu, na kumwamini Mungu kwa yote, alafu unaridhika na jinsi ulivyo, itakusaidia sana.
Mm. Mhm. Mm. Mm. Mm.
Changamoto nazo zipo.
Mhm.
Wakati mwingine hasa kwa mtu ambaye ndiye anainuka, utapata kuna changamoto sana ya kifedha.
Mm. Mm.
Changamoto ya kifedha ikiwa ndio watu unaona huwa wana lose focus.
Mm.
Pengine ulikuwa na maono haya na kila mara unapungukiwa kifedha, unapata kwamba siwezi kuendelea.
Mm. Mm.
Sasa wakati unapungukiwa ndio unaregesha yale maneno ambayo nilikuwa ninasema ya kwanza, ya kwamba unapojielewa ya kwamba ndiyo mimi ninaelekea hapa, sipotezi focus, na unamwamini Mungu.
Mm. Mm.
He is called God the provider, Jehovah Jireh, Mungu anayepeana.
Of course. Okay. Mhm.
Unapomwamini katika hiyo hali yako ngumu, atakupatia.
Mm.
Yes, na unaridhika na hali uliopo. Si kwamba hali yako ile ndogo umeridhika kwamba sitaki kusonga.
Mm.
Unajua naenda mbali, lakini kwa wakati huu niko hapa.
Mm.
Unakubali ya kwamba ndio kuna wakati utafika na nitakuwa ninainuka.
Mm.
Nazo changamoto zipo, sio kifedha peke yake.
Mm.
Unaweza pia kuwa unaona wengine ambao wanahitaji msaada wako.
Mm.
Wengine wanahitaji msaada wako na pengine huwezi kuwafikia.
Mm.
Hizo ni baadhi tu ya changamoto ambazo zinatokezea.
Mm.
Na kama ni kwa upande wa uimbaji, changamoto hizo pia zipo, ya kama yale mengine ambayo nilikuwa nimetaja mbeleni ya kwamba licha ya kuwa ni huduma, kuna matarajio ambayo unatarajia ya pengine umeenda mahali umepeana kazi yako na imerushwa hapo.
Mhm. Mhm. Mm. Mm. Imerushwa hapo. Mm. Ukiangalia kwanza.
Ukiangalia inarushwa tu pale. Hizo ni changamoto zipo.
Tumeona artists wengi wamepitia changamoto mpaka wakaona hapana, wacha niruke hii side ingine, niende secular. Sijui ni maoni gani utapeana, maoni gani uko nayo kuhusu wale ambao wanashindwa, hapendi lakini amefika mahali akasema wacha nivuke.
Kwanza mimi naweza kusema kwamba jambo ambalo nafikiria ya kwamba huwa inasababisha hiyo, pengine ni kama mtu hakuokoka vizuri.
Mm. Mm. Mm.
Nafanya tu kuamini hivi.
Hata marriages watu divorce kwa sababu ameshindwa.
Naam, lakini pia kudivorce ndio kuko, lakini ukitazama maneno ya Yesu vizuri, hakufurahia sana.
Mm. Mhm. Mm.
Licha ya kuwa kunao wakati alipeana sababu, na sababu yake hakusema ya kwamba ni hivyo inastahili.
Mm. Mm.
Ni kama alisema tu kama inabidi, pengine kama kuna kule kutoaminiana.
Mm. Mm.
Unaona, kutoaminiana katika ile hali ya kusinzi peke yake.
Mm. Mm.
Lakini matarajio ya Yesu haikuwa hata ya kwamba watu waweze kufanya nini, talaka iwe.
Mm.
Hivyo ndivyo pia ninaona ya kwamba kushindwa kuendelea katika gospel.
Mhm. Mm.
Kama uliokoka vizuri kwanza na ukaelewa ya kwamba hii ni huduma, sio tu kuimba ili angalau nipae.
Mhm. Mm.
Sababu kusema ukweli, wengine tulioanza nao ndio kunao wengi waliacha wakaruka ng'ambo ile.
Mm, ukweli.
Ndio sitataja majina, lakini tulianza na wao na wakaruka.
Mm.
Na sababu ya kuruka, unapata ya kwamba kule wakienda akitoa wimbo wake, pengine ataenda club, na club watu watakata gate, na watu wakikata gate unapata pesa pale pale. Na sisi unajua kama huduma, wewe utahudumu.
Mm. Mm.
Wewe utahudumu na Mungu atakujibu.
Mm.
Lakini ukivumilia pale kwa Mungu, Mungu njia zake za kujibu ni tofauti sana, tena za ajabu.
Mm. Mm.
Sio lazima aje na pesa nyingi hivi ambayo imebebwa. Pengine Mungu anaweza kukujibu kwa kupatia tu connection moja.
Mm. Kweli.
Connection moja tunakupitia hiyo connection, milango mingine yanajifungua tu.
Mm. Kweli.
Ya, sasa mawaidha yangu kwao, kama mtu hakuwa ameokoka ni vyema aokoke tu.
Mhm.
Lakini kama ni changamoto iliyompata, kama alikuwa ameokoka vizuri, najua dhamira yake haiwezi kumpatia amani.
Mm. Mm.
Na ukihisi ya kwamba dhamira yako inakusumbua, hakuna shida, there is always a second chance.
Mm. Mm.
Unaweza kuamua, ndio kuamua kuacha kama ulishabobea katika secular si rahisi.
Mm.
Lakini kama ni maamuzi ya kusaidia roho wako, unaweza kuamua kuiachilia na unarudi tu na Mungu anakuneemisha.
Mm.
Na another advice nitapeana ni kwamba unaporudi, naona ni vyema ukuje utulie kwanza.
Mm. Mhm. Before uendelee mahali uliacha.
Wengine nao wanarudi tu hivi na wanaanza, na anapoanza unaona kama bado zinafanana tu na upande ule mwingine.
Kama umeenda. Hamna flow.
Yeah.
Wakati mtu anasikiza wimbo wako ama tuseme uko mahali hawakujui na Wanaimba wimbo wako ama wanasikiza wimbo wako mpaka wanafika ile level, unaona watu wako slain in the spirit.
Naam.
Wewe kama mtunzi wa hiyo nyimbo, ni nini haswa kinaendelea kwako?
Naam, nashukuru Mungu. Mimi maisha yangu yote nilisema kwamba yote itafanyika kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Mara nyingi naona watu wakisikia nyimbo zangu, hata nikitazama comments pale YouTube, naona watu wanaelezea kwamba nimebarikiwa. Hata ukitazama majibu yangu pale, hakuna sifa yote naweza kujipa, sababu ni Mungu ndiye huwa ananiwezesha. Huwa napatia Mungu tukufu. Nikimwona mtu amesikia wimbo akawa anaimba imemsaidia, napatia Mungu tukufu, na kwangu mimi naridhika ya kwamba basi hapo ndio nahisi nimefanya kazi. Ya, ninapoona mtu anasaidika kwa wimbo wangu nahisi ya kwamba huduma yangu sasa imefika na nalitukuza tu jina la Bwana. Naam.
Najua before ukuwe mwimbaji ama pastor, najua kuna mahali ulitoka.
Naam. Naam.
Turning point yako ilikuwa nini ndio uamue naingia kwa uimbaji na kuwa pastor?
Exactly. Umeelezea vizuri sababu wengi sana hawakunijua kama mwimbaji. Wengi sana walinijua kama technician. Yeah, sababu by profession I am a technician. Na nimefanya kazi na kampuni nyingi tofauti kule Mombasa na hata hapa Nairobi.
Okay.
Oh, na nimefanya kazi na hizo kampuni hata mpaka huko Zambia, nikawa ninaifanya. Lakini katika ile hali ya kuendelea na hii kazi, jinsi nilivyokuelezea kwamba ni wimbo wangu ule wa kwanza 2008, ilinipata Magadi Soda kama nafanya kazi Magadi Soda.
Oh, okay.
Yeah. Sasa nilikuwa nafanya kazi na huduma ile ipo, sababu kwa neema ya Mungu penye nilikuwa kwa nyumba ya watu waliokoka na nikapata wokovu mapema. Kwanza nilikuwa na maadili ile ya nyumbani, lakini unajua mpaka itimu wakati unakiri Kristo. Sasa nikakiri wakati nilikuwa umri wa miaka 14. Nikasema sasa nisiende tu na ile maadili ya kufunzwa na wazazi, mimi pia nikiri, sababu Biblia inasema kwamba sharti ukiri. Sasa nilikiri kwa umri wa miaka 14 na kuendelea hivyo. Ikawa hata nikiwa kazini ni sharti niwe niko katika huduma. Hata sehemu zingine nilikuwa naenda kazini ambapo watu wanafanya kazi mpaka Jumapili, na ilibidi niende kwa mkubwa nimuombe ya kwamba mimi nitaomba uniruhusu siku ya Jumapili nisije kazini, na kwa neema nilikuwa napata nafasi. Sasa katika ile hali nilikuwa naendelea na huduma na naenda kazini, natoka kazini na kuja kanisani, hivyo hivyo.
Okay.
Ikawa nikiwa kazini nahisi uzito zaidi kuliko nikiwa kanisani. Ona, nikiwa kazini nafanya tu ili nipate mshahara, lakini roho yenyewe haipo pale. Licha ya kuwa kazi pia nafanya safi pale, unaona mwenye kazi ananipenda ndio, lakini roho yenyewe haipo. Hata wakati mwingine nilikuwa naimba nikiwa kazini.
Oh.
As a technician najikuta tu naimba, napiga kelele, nahisi tu ya kwamba sijatoa sauti, nataka nitoe. Waona, natoa sauti, ikawa hii inanifinya. Nikirudi kanisani najisikia niko nyumbani kabisa. Yeah. Na pia sikusahau ya kwamba Mungu naye hapendi uzembe. Sikutarajia ya kwamba kukua kanisani kwangu kuwe chanzo cha uzembe. Sasa ilipofika mwaka huo 2008 wimbo ukaanza kuja, nikasema okay, ndio naona Mungu ananionyesha jambo. Sasa ikawa zinaongezeka 2009 ikawa naendelea tu na kazi. Sasa hapo 2008 nikatoka Magadi nikaenda tena Mombasa.
Okay.
Nikawa naendelea pale na utunzi na nafanya kazi naendelea na utunzi. 2010 pale ndio nikahisi ya kwamba sasa itakuwa ni ngumu sana. Ni ngumu. Nataka tu nijiingize kwa kumtumikia Mungu kwa nyimbo za Injili pamoja na kuhubiri. Pale bado nilikuwa sijaoa nyuma, lakini nikaja nikaoa mwaka 2010 sasa. 11, mwezi wa pili pale. So hiyo ndio ilinifanya. Nilikuwa ndio kazini kwangu, napata tu mshahara wangu vizuri, familia nasimama nayo vizuri, lakini kule kuhisi mwito ndio ukawa unanisumbua sana. Sasa nakosa amani, nakosa nafasi nzuri ya uimbaji, ya utunzi nini, nikaona hapana. Nahisi huku ni nzito kuliko kule kwingine.
Okay.
Nikaamua sitaacha kazi niwe mzembe, nitaacha kazi nirudi nyumbani nianzie pale.
Wow.
So kurudi pale ndio nikaanza kazi ambayo hazitanifunga, yenye nikifanya bado napata nafasi yangu ya kuendelea na hii bila mtu wa kunionyeshea kidole ya kwamba mbona mbona.
Mm. Hapa hujatimiza.
So pale ndio ilikuwa turning point yangu, nikaamua sasa wacha niende huku.
Wow. Okay.
Na nikafika mahali hata sasa kazi ninaitwa njoo, nataka kwenda Ethiopia, nataka kwenda Rwanda kazi.
Wow. Mm. Mm. Mm.
Sasa baada ya kuacha kwanza ndio kazi ilikuja nyingi zaidi, na nikasema hapana, kwa ajili ya huduma wacha ikae niendelee na huduma.
Wacha ikae. Eh.
Naam.
Production sahii imechange. Ukiangalia hata mtindo wa kisasa umebadilika.
Yes.
Na wewe of course kulingana na venye tumeongea, wewe ni mchezaji vinanda, eh?
Mm. Naam.
Sijui unatumia equipment gani wakati una produce music?
Yes, kwangu mimi ndio ni mcheza kinanda na kwa kiwango fulani.
Mm. Mm.
Unajua kinanda inayo viwango tofauti.
Mm. Yeah.
Kinanda ni pana sana kuijua yote, sijui kama kunaye anayeelewa zaidi yote, lakini naelewa kwamba ni pana zaidi. Lakini kwa kiwango changu, kwangu mimi kinanda hunisaidia kutunga wimbo, na baada ya utunzi sasa mimi huelekea studio na kumwachia yule anayefanya pale kazi yote.
Mm. Ah. Mm. Mhm. Aendelee.
Lakini anapoendelea, sababu niko na idea, sasa huwa simwachii kazi tu, tunazungumza naye pia, nikiona mahali ningependa ikue hivi, tunaelewana, tunairekebisha, tunaelewana, lakini jukumu yote nampatia yeye, sababu ni kazi yake na nakubali anaielewa.
Mm. Mhm. Ah. Mhm. Nairekebisha. Mm. Mm. Mm.
Ndio hivyo.
Kwa hiyo maneno ya production tunaona hapo awali umesema ulikuwa umetoa nyimbo 7 lakini kwa sababu ya sound.
Yes.
Hebu tuongelee maneno ya jinsi sound imeevolve kulingana na sasa hii muda ambao tunaishi.
Mm.
Sound imeevolve vipi?
Kabisa, kabisa, kabisa imebadilika, ni tofauti.
Mm. Mhm.
Ya, mbeleni ndio unapata kwamba vyombo vile vilikuwa vikitumiwa havikuwa vile vya kisasa.
Mm. Mm. Kweli, kweli.
Pengine kwa wakati huo ulikuwa vya kisasa kwa wakati huo, lakini saa hii kwa sababu ndio hata unaposikia nyimbo zile za kitambo unapata zingine pengine zina kelele nini, lakini watu bado walizipenda vile vile, sababu hiyo ndio ilikuwa ni hali.
Mhm. Mm. Mm. Vile vile. Mm.
Lakini kwa saa hii competition imekuwa na mabadiliko mengi, sasa quality pia imepanda.
Mm. Mhm. Kweli, kweli.
Ambapo pia ukitoa wimbo ikawa ina kelele nyingi, pengine hairidhishi masikio, wewe kama mwimbaji pia utakuwa unahisi ya kwamba kuna kitu hakijafanyika vizuri.
Mm. Mm. Mhm. Kweli.
Yeah, ndio maana saa hii tunashukuru Mungu ya kwamba competition pia imesaidia sana.
Mm.
Unapata kila mtu anaimarisha.
Imesaidia. Kweli. Mm.
Mpaka kwa saa hii naweza kusema tu ya kwamba studio za Kenya mimi naona kama zinafanya kazi nzuri.
Mhm. Ah.
Naona kama zinafanya kazi nzuri sana.
Okay.
Licha ya kuwa kuna wengine ambao walikuwa nahisi kwenda za nje, lakini mimi naweza kusema naona studio za Kenya saa hii zinafanya kazi nzuri kabisa.
Mm. Nafanya kazi nzuri. Ni jambo gani una wish kabisa ungejua kabla uanze career yako ya muziki?
Kawaida kwa kila kitu unapata changamoto zingine unajikuta nazo na kufanya ungelijua mapema.
Mm. Mm. Mm.
Mojawapo ni hiyo ambayo nimekuambia, ukiniuliza jinsi ambavyo mambo ya sauti imebadilika.
Mm. Mm.
Jambo moja ambalo kama ningelijua mbeleni
Mm.
ni kuchagua studio.
Chagua studio.
Yes. Kwa sababu licha kuwa wako kazini wote na kunao wengine ambao ndio wameanza, lakini wameanza kwa njia nyingine, ni kana kwamba bado watajipanga mbele.
Mm. Mm. Mm.
Kama hapo mahali nilipoenda kwa mfano,
Mm.
ni mtu tu aliniita njoo tuende na pesa yako kidogo, na licha ya kuwa kwake yeye ilikuwa ni kidogo, kwangu mimi haikuwa kidogo na haikunitolea kitu nilikuwa nahitaji.
Mm. Mm. Mm.
Sasa laiti ningelijua namna ya kupata studio nzuri wakati ule, ingenisaidia sana.
Mm. Kabisa.
Alafu jambo lingine tena,
Mhm.
nilipata changamoto kubwa sana wakati nilikuwa natoa video yangu hiyo, sababu nilitoa video ya nyimbo 8 mara moja.
Mm. Mm. Mm.
Sasa ikawa ni mzigo sana kwangu, ambalo kama ningelijua mbeleni singetoa 8 mara moja, ningejukumika kwa moja na itoke venye nahisi naridhisha, tena niende kwa nyingine.
Mm. Wow. One by one. Eh. Mm.
Sasa nimegundua kwamba saa zingine kulingana na uwezo wako venye nilivyosema kujielewa, ni vyema kwenda step by step.
Mhm. Mhm. By step.
Yes, mambo kama hayo sikujua mbeleni, nilitarajia kwamba Ukitoka umetoka.
Mm. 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 Kabisa.
Licha ya kuwa nyimbo kama saa hii ninazo nyimbo nyingi ambapo hata kama ni kuzitoa naweza kutoa zaidi ya nyimbo 30 saa hii. Na si unaona
Utunzi wako pia ni si umesema tu kinanda.
Sababu si unaona juzi nimetoa tu mbili.
Na tumetoa tu mbili.
Nimetoa tu mbili.
Mtu anang'ang'ana na moja kwa miaka.
Sasa naendelea tu namna hiyo.
Only.
Naam.
Kuna watu wengi sana najua sahii wanakuona kama role model na wangependa kuwa kama wewe.
Yes.
Na wangependa kutembea kama wewe. Ni jambo gani la mawaidha ungewapea?
Jambo muhimu, tunarudi pale kwa wokovu. Huwa naomba Mungu sana. Si kusema kwamba nina doubt wokovu ya mtu. Hiyo sio na jambo la maanisha. Nasema tu ya kwamba ukiokoka na umwamini Mungu kwa mambo yote, alafu kuwe na ile akili ya Yesu, ile ya unyenyekevu, Mungu atakusaidia sana. Na kukuwa visionary inakuwa very important. Unakuwa na maono licha ya mahali ulipo. Mimi kitu ambacho kimenisaidia, licha ya kuwa ya mahali nilipo, pengine mahali nimetoka, hali za pale zinaweza kuonekana ya kwamba zinashusha ama uko chini, lakini maono yanasalia pale juu, sababu macho yako yamejifungua, unaona mahali unaelekea pale. Yes, unaweza kukua in a village, lakini your mind ni your mind of a city.
Yes.
Yes, so uko pale kwa village na mind of a city, hapo haina shida, utapenya.
Kabisa.
Utapenya ukimwamini Mungu, fully trusting in God and having that kind of vision, utaendelea zaidi. Sasa hutaogopa, sababu wokovu inaleta kule kumwamini Mungu. Unapomwamini Mungu na unakuwa na akili ya Kristo ya kunyenyekea. Si unajua Biblia inasema katika kitabu cha Yakobo 4:6 anaelezea kwamba Mungu hupinga wale wenye kiburi na wapa neema wale wanyenyekevu.
Kweli.
Unaponyenyekea, Mungu anakupatia neema ya kupanda. Yes.
Kweli. Sasa ni resources gani ambazo wale ambao wanakuona kama role model, zile ambazo unajifeed zinaweza wasaidia, labda vitabu ama kitu yote ile ambayo unafanya as your habit kila wakati inakujenga, ambayo inaweza wajenga?
Kwa sasa hivi kunayo maono ambayo nilikuwa nayo ambayo bado naelekea. Yeah, naelekea pale. Lakini kwa saa hii huwa wale ambao niko nao ninawahimiza, wale wa karibu ninahusiana nao karibu sana sana kwa upande wa uimbaji. Huwa nina create time ya kuimba pamoja and then tunakuja pamoja. Especially Sundays after service wanakuja na ni watu tofauti kutoka kwa madhehebu tofauti, sababu wananiona kama mwimbaji ambaye anaweza kuambatana na wao wale wadogo wadogo. Na katika hiyo hali nimekuwa na mipango ya kutengeneza t-shirts ambazo I'm working on. T-shirts na t-shirts ambazo zitakuwa zina advertise sana sana pale mahali ambapo tunakutana. Venye nilisema kwamba music band ndio ilikuwa ni maono kubwa.
Kabisa.
So nimewahusisha tu sana kuja kufanya live music. Yeah, so baada ya service tunakuja tu pale kanisani tunaifanya. So inamaanisha kwa wale watu ambao wako mbali na mimi ndio angalau bado kuna changamoto ambao bado naenda kushughulikia. Lakini kwa wale karibu ambao wanaona ya kwamba wanaweza kuendelea pamoja na mimi, wamekuwa wakiwasiliana na mimi, nafanya kuunganika, tunakutana kanisani. Yeah.
Kunayo myth yoyote kukuhusu ambayo imekuwa miscommunicated na ungependa uicommunicate vizuri? Unajua kuwa pastor unajulikana hivi, kuwa baba unajulikana hivi, kuwa mwimbaji unajulikana hivi, na pia kuna cyberbullying.
Oh, yeah. Yes. Oh, inawezekana kuwa ipo, lakini kwangu mimi haijanifikia vizuri. Mara nyingi unajua kitambo ikufikie imeenda sana, kwa sababu kwanza hasa ukiwa mchochezi wa kuchochea watu tayari utakutana na wao.
Kabisa.
Na kwangu mimi nimekuwa sina wakati na kuchochea wengine ama kuzungumzia wengine kwa njia mbaya. Naweza kuzungumzia wengine kwa njia nzuri.
Okay.
Hiyo nayo kwangu ni rahisi sana. Wimbo wa mtu ukinibariki ni vyema niongelee, ama tabia mtu ikinibariki, hiyo kwangu ni rahisi.
Okay.
Naam, na kwa hivyo sitakataa kwamba hamna namna ingine pengine wengine wanavyonifikiria, lakini pia Ni vyema kusema kwamba kwangu mimi kwa masikio sijasikia.
Hujasikia?
Naam.
Hata sisi tujasikia, tukisikia tutakueleza.
Naam.
Sasa mtazamaji ambaye angependa, umesema una perform, unaweza itwa uende hizo performance, labda ni wedding, service, wanakupata vipi katika mtandaoni?
Yes. Yeah, mtandaoni utanipata kwa Facebook. Facebook utanipata tu kwa majina natumia kwa Facebook ni Joseph Oduor. Joseph Oduor natumia kwa Facebook. Ama pale unapo pia tazama nyimbo zangu kwa YouTube pale, wakati una comment pia unaweza kuongea tu na mimi. Unaweza kuongea pale ni Joseph Oduor Songs.
Okay.
Na nambari ya simu pia niko nayo.
Unaweza peana?
Unaweza kupeana namba yangu ya simu ambayo ni 0726 814 914. Pia unaweza kuniandikia kwa email. Ya, ninayo email address ambayo ni josephoduor10@gmail.com.
Okay.
Ya, hizo ni baadhi ya njia ambazo unaweza kunipata nayo. Na kwa neema ya Mungu nitapatikana kuhudumu. Kwa ajili ya huduma mimi huwa nipo. Najipanga tu na kujipatikana na kupatikana.
Kweli.
Naam.
Maybe kabla tujamaliza ningependa nikuulize, unaelewa vipi uhuru wa waimbaji? Ama uhuru wa waimbaji unamaanisha nini kwako?
Uhuru wa waimbaji wa Injili ama waimbaji wote.
So of course utahandle sekta yako.
Amen.
Sawa, tuseme uhuru wa waimbaji wa Injili.
Naam. Uhuru wa waimbaji wa Injili, mimi kwangu mimi naelewa ya kwamba nafasi ikipatikana, mtu anastahili kuhudumu. Na unapohudumu, wewe hudumu bila kukashifu. Hudumu bila kukashifu. Yeah. Lakini wakati mwingine pia inakuwa vyema kukashifu ambalo si la Mungu.
Kweli.
Ambalo si la Mungu, kupata nguvu ya kuielezea inagharimu neema, sababu inastahili pia kukemewa. Lakini bora nafasi imepatikana, wewe hudumu bila kuzingatia mengi. Naam.
Ungelikuwa umekalia hichi kiti changu, ni swali gani ungejiuliza ambalo sijauliza?
Naam. Umeuliza maswali kama yote. Pengine kama interview ya pili itatokezea, ndio nitapata tena maswali yale yaliyosalia. Wakati huu tumeenda moja kwa moja mpaka naona ni hivyo. Pengine swali ambalo ningeulizia ambalo lanijia, kama kunaye yeyote ambaye angeweza kuendeleza hii kazi, sababu umesikia nikielezea kwamba kazi bado ni pana.
Kabisa.
Nimekuwa nikiendelea tu, na kwanza azimio ni kukuwa na music band ambayo inahusisha vifaa vya kazi or musical instruments nyingi ambayo inagharimu sana na kujipanga vile. Katika ile hali umesikia nikisema kwamba nilitoa nyimbo mbili tu licha ya kuwa ninazo zaidi ya 30. Na zile nilizozitoa kwa sasa bado ni audio tu. Pengine ningeuliza kama kunaye mtu ambaye angependa kusupport hii kazi ya Mungu ya huduma, tuendelee mbele kwa neema ya Bwana.
Kusupport. Kabisa. Sasa kama angependa kusupport, akusupport vipi?
Oh, sasa kunayo support kwa njia tofauti. Ya kwanza yenye inaeleweka kwa njia rahisi ni financial support. Na financial support itakuwa muhimu sana kwa kuendeleza hii kazi.
Kweli.
Yeah, na pia kunaweza kuwa na support ya marketing ambapo mojawapo nashukuru ninyi mnafanya tayari kwangu.
Asante.
Nashukuru sana. Sitakosa kusema hiyo, hata najua pengine ungeulizia, hiyo ilikuwa nafasi. Nashukuru sana Western Nyota.
Asante.
Nimependa sana kuwatazama. Ambayo hiyo sitaingilia saa hii, lakini sababu sikuuliza, lakini nimependa sana.
Asante.
Hasa siku ya Jumapili. Kwangu kuja uburudike tu na Western Nyota.
Asante.
So kunao njia ya support nyingi tofauti kama hiyo nilikuwa naelezea, kando na financial, mtu wa kupromote ili angalau Wale ambao hawajasikia, sababu naamini nyimbo ambazo naziimba ni nyimbo ziko na content. Na kuna wengi ambao hawajasikia, pengine YouTube pale, wengine hawajatembelea pale.
Kabisa.
Sasa kama kunaye wenye wanaweza kusupport kuendeleza watu namna hiyo, itakuwa ni mzuri sana.
Unajua ni wanasemanga kwamba ni habit yetu hapa kabla tujamaliza na mwimbaji tu perform.
Naam.
Sasa kati ya hizo nyimbo unajua ni 17.
Yes. Naam.
Ungependa tu perform wimbo gani?
Nimeongelea mambo ya wokovu sana. Sasa naona nita perform wimbo moja unaosema nimeokoka.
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 Haya, nimeokoka.
Naam. Yes.
Aya, asante sana mtazamaji wa runinga ya Western Nyota TV. Orio muno khusirisia bulori bwao okhurulano khung'ang'ara ya Western Nyota TV. Khwalomalomanga ne mulala uria owemba chinyimbo echisinza omwami. Nungula ohurire ni uria mundu wahera Nyasaye, ni uria wemba chinyimbo chisinza omwami, estyle syaye nesya rumba khandala nomuyali wa okhusinza omwami nokhuberesia omwami oluyali. Khuda khuchie khung'we machi khandi nikhufunya nokhwingira sa nikhusieba makulu asi asi asi. Asante sana mtazamaji, ningependa tena tukunywe kopo la maji, tukirudi tuweze kuperform nyimbo za pasta zile za kuabudu na kumsifu Mungu. Style yake ni rumba. Usiondoke.
Nimeokoka, nimetakaswa, nimebadilishwa, nimesamehewa. Mimi ni wa Yesu, oh, ni wa Kristo. Nimeokoka, nimetakaswa, nimebadilishwa, nimesamehewa. Mimi ni wa Yesu, oh, ni wa Kristo.
Nimeokoka, mimi ni wa Kristo. Nilikuwa dhambini, akaniokoa. Nilikuwa mkosaji, akanitakasa. Nilikuwa mdhambi, akanisafisha. Nilikuwa mtenda dhambi, akaniokoa. Mimi ni wa Yesu, oh, ni wa Kristo, oh, mama. Nimeokoka, mimi ni wa Yesu. Nilikuwa najisi, akanitakasa. Nilikuwa mtenda dhambi, akaniokoa. Nilikuwa sitosheki, akanitosheleza. Nilikuwa najisi, akanisafisha. Mimi ni wa Yesu, oh, ni wa Kristo, oh.
Nimeokoka, nimetakaswa, nimebadilishwa, nimesamehewa. Mimi ni wa Yesu, oh, ni wa Kristo.
Oh, oh, ni wa Kristo, oh.
Oh, ni wa Kristo.
Chochote chema cha kwangu, oh.
Oh, ni wa Kristo.
Heshima niliyo nayo Baba,
Oh, ni wa Kristo.
oh, mimi sasirogeki yeye.
Oh, ni wa Kristo.
Maisha nilo nayo Baba,
Oh, ni wa Kristo.
oh, mimi wa Kristo Baba.
Oh, ni wa Kristo. Oh, ni wa Kristo.
Yesu na, Yesu na, inemipuonja, inemisira, inemitiega, inemimaka, inemipuonja. Yesu na, Yesu na, inemipuonja, inemilosa, inemisira, In emipuonja. Dine onge Yesu nani, ng'ama dong'eya. O dine onge Yesu nani, ng'ama dong'eya. O dine onge Yesu nani, chode donega. O dine onge Yesu nani, ikong'o donega. O dine onge Yesu nani, ngimane dolala. O dine onge Yesu nani, koda juogi donega. O dine onge Yesu nani, dalal nono.
Dine onge Yesu maneno konyo ngimana, ngimane dolala. Dine onge Yesu maneno timo ng'wono, be ng'wono ne dolomba. Aluoro Yesu, luoro Yesu ma jang'wono. Aluoro Yesu, luoro Yesu ma jang'wono.
Dine onge Yesu nani, ngimane dolala. Nyithiwa dine onge Yesu nani, mbesene doyomba. O dine onge Yesu nani, siboi doroma. O dine onge Yesu nani, mbesene doyomba. Owe apakie Yesu nani, jal mokonya. Owe apakie Yesu nani, iting'a malo. We apakie Yesu nani, jal mokonya. O dine onge Yesu nani, ng'ama dong'eya. Nyithiwa dine onge Yesu nani, ng'ama ne dorwaka. O dine onge Yesu nani, oni ng'ama dodhiala. We adhialie Yesu nani, jal modhiala. Owe apakie Yesu nani, jal mong'eya. Owe apakie Yesu nani, oting'a malo.
Mtazamaji wa runinga ya Western Nyota TV unayeenzi kutazama Western Nyota TV, nimewaambia tuko hapa tunafikisha ile utazamaji wako kwa njia ile ambayo unaenzi. Kabla sijaenda sana, labda mtu anataka kukuona, anataka kukufuata, hebu tuambie anakupata vipi na unapatikana vipi?
Naam, jinsi nilivyosema awali ya kwamba ninaitwa Joseph Oduor, na ukitaka kunipata kunazo njia tofauti za kunipata. Ya kwanza ni kupitia simu, njia ya simu ambayo nambari ya simu ni 0726 814 914. Njia ya pili ya kunipata, unaweza kuniandikia email katika email address ya josephoduor10@gmail.com. Njia nyingine unaweza kunipata kwa Facebook, pale natumia jina Joseph Oduor. Unaponifollow utanipata, tutawasiliana kwa njia ya rahisi. Na pia ningependa kuelezea, kando na kuwa msanii wa nyimbo za Injili peke yake, mimi pia ni MC, ninaongoza harusi, ninaongoza mipangilio yote ambayo ipo. Unaweza kunipata kupitia mawasiliano hayo na tutakutana. Asante sana, nashukuru pia Western Nyota TV kwa kazi nzuri ambayo wanaifanya. Ningependa kukuambia kwamba zidi kuitazama Nyota, Western Nyota, kwa sababu hapa ndipo pahali panapostahili.
Asante.
Naam.
Asante sana, asante sana. Umesikia, ukitaka kumtazama, ukitaka kumwongelesha, amepatiana namba ya simu, YouTube yapatikana, pale Facebook yapatikana, pia ni MC. Hata MC hiyo sherehe mpaka ujue kweli amefikisha. Sitaki niongee mengi, unajua tuko na wenzetu pia hapa. Acha tuambie wafanya nini, majina yake ni yepi, wafanya nini na ni vipi tunaweza pia tukupatana hapo nje.
Oh, mimi ni Michael Omondi, wengine wananijua kama Michael Mahaga.
Okay.
Mimi ni mhubiri wa Injili na mwalimu wa shule ya Biblia East Africa School of Biblical Studies kule Uganda. Na naweza sema kwamba mimi ndio manager wa Joseph kwa sababu ya jinsi mambo yamekuwa yakikuja.
Okay.
In fact, Mpaka mahali tumefikia hapa, tukiwa tunampush ili kwamba aendelee kufanya chenye anafanya, na Mungu azidi kutukuzwa. Na wale ambao wanaweza saidia, jinsi mlivyosema, kumsupport, kwa sababu kutoa video iko very expensive. Kwa hivyo wale ambao wanaweza kusupport, alipeana namba yake, unaweza kumsaidia ili kwamba atoe hizo videos kwa mapema. Hivi karibuni, last week, alitoa audios zingine mbili, lakini we are looking forward ya kwamba tutoe videos. Alafu jambo la mwisho ni kwamba hata mimi nimshukuru Prisca kwa sababu ya kutupatia nafasi nzuri hapa Western Nyota.
Asante.
Kulikuwa na tulipokuwa tunaomba ya kwamba Joseph aende katika studio, hatukufikiria tu kwamba tukuje Nyota, but it's because tumeona jinsi Nyota TV imekuwa ikisupport
Ongeza Western bwana.
Imekuwa
Ongeza Western Nyota bwana.
Western Nyota imekuwa ikisupport upcoming artists, Tunawatch every day, every day.
Asante.
Kwa hivyo tuliona the best place ambayo Lucky atakuwa anasikika, Joseph atakuwa anasikika, ni hapa Western Nyota.
Asante.
Ubarikiwe zaidi.
Na sisi tunahakikisha kwamba umetazamwa na 6.2 million viewers wetu, na pia tunakuza kipaji chako jamani, mahali uko, nambari ya simu iko hapo chini ya screen, 0742664333, ama unaweza tuandikia email kwa westernyota18@gmail.com. Tuko hapa, tutakusaidia kukuza kipawa chako. Na pia unajua ni MC, naomba umalizie, malizia. Sign out, sign out, sign out, sign out. MC, sign out.
Naam, hivi sasa jinsi ambavyo umeshasikia, Western Nyota ndipo nyumbani pa watu wote. Unapoendelea kutazama, tazamia hivi sasa. Tunaondoka, lakini tunakuacha ukiendelea kusherehekea vipindi kabambe ambavyo vilipo mpaka muda mwingine utakaokuja. Asanteni sana kila mmoja mahali mlipo, mbarikiwe.
Asante sana, asante sana.
Nimeokoka, nimetakaswa, nimebadilishwa, nimesamehewa. Mimi ni wa Yesu, oh, ni wa Kristo.